الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Tunarudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wa Islam, katika khutba ya leo tutasimama na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala anatunadi na kutuita na kutulingania na kutuelekeza na vile vile kutufahamisha mambo muhimu zaidi kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe. Na aina hii ya hadith, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ananukuu maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na aina hii ya hadith katika istilah ya maulama inafahamika kama hadithul qudsi. Ni hadithi ambayo kwamba inatoka kwa Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. An Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu la yanqusu dhalika min mulki illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayra falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Rawahu Muslim. Ni hadithi ambayo kwamba ni ndefu kiasi, lakini biidhnillah kwa dakika chache tulizonazo tutaenda kufahamishana haya maneno ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyanukuu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyosema. Mtume alayhi salatu wassalam anasimulia hadithi hii ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ibadi, enyi waja wangu. Allah anatuita, anatulingania sisi, anatunadi pamoja na madhambi tuliyonayo, pamoja na dhulma tunazozifanya Allah atusamehe, pamoja na mapungufu tuliyonayo, lakini Allah kwa rehma yake na kwa hikma yake anatulingania na kutuita enyi waja wangu. Hakusema enyi mnaofanya madhambi, amesema enyi waja wangu, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ameharamisha dhulma ya kuwa hadhulumu mtu yoyote. Waja'altuhu bainakum muharrama, na Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya hiyo dhulma kuwa ni haram, fala tadhalamu, kwa hivyo musidhulumu na wala musidhulumiane. Tusiwe ni wenye kujidhulumu nafsi zetu na tusiwe ni wenye kuwadhulumu wengine, hasatan wale ambao kwamba ni wanyonge. Hawa ndio mara nyingi hudhulumiwa. Ikawa mtu anaiba mali ya mnyonge, ikawa mtu anamnyanyasa, mpaka wengine Mwenyezi Mungu awaongoze. Kuna baadhi ya watu Allah amewajalia cheo, ameajalia wana uwezo wa kuajiri watu. Sasa kwa masikitiko, na ni mambo ambayo kwamba hutokea, baadhi ya waajiri wanaoajiri watu, msichana ameenda pale, ameenda na makaratasi yake, amequalify, anahitajia kazi, bosi anasema nitakupa kazi, sharti afanye zinaa na yeye, waliyadhu billah. Haya ni mambo ambayo kwamba yamo katika jamii, na huenda ikawa kuna Waislamu wanafanya mambo kama haya, dhulma kubwa kabisa, kumnyanyasa msichana wa Kiislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakusimamisha na kukuuliza siku ambayo kwamba haitofaa mali yako wala cheo wala jambo lolote. Tusiwadhulumu watu, tuwape watu haki zao na tuwe waadilifu. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dallun illa man hadaitu. Allah anatuambia sisi wote tumepotea, hatujui haki, hatujui la usawa. Fastahduni, takeni uongofu kutoka kwangu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tutake uongofu kutoka kwake yeye tabaraka wa ta'ala. Fastahduni, takeni uongofu kutoka kwangu, uhdikum au ahdikum, nitakuwa ni mwenye kuongoza. Sisi tunahitajia uongofu, tunahitajia mwelekezo, tunahitajia kujua njia ya sawa. Tutakeni uongofu kutoka kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutuongoza sisi.
Tunapokuwa tunataka kufanya mambo yetu, tuangalie Allah amesema nini katika Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema nini. Ya ibadi, enyi waja wangu. Maneno ya Allah haya sio Qur'an, lakini hadith qudsi. Ya ibadi, enyi waja wangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasisitiza kuanzia mwanzo wa hadithi mpaka mwisho na kutuita enyi waja wangu, enyi waja wangu, enyi waja wangu. Na hivyo ndivyo tutakavyotiririka na khutba hadi mwisho. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, nyinyi nyote muko na njaa, illa man at'amtuh, isipokuwa yule ambaye kwamba nimempa chakula, nimempa riziki. Fastat'imuni ut'imkum, takeni riziki na chakula kutoka kwangu, nitakuwa ni wenye kuwapa. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin illa man kasautuh, nyinyi nyote muko uchi isipokuwa yule ambaye kwamba nimempa nguo akawa ni mwenye kuvaa. Fastaksuni aksikum, takeni mavazi kutoka kwangu, nitakuwa ni wenye kuwavalisha na kuwapa nguo. Mambo haya mawili ni ya kimsingi katika maisha ya mwanadamu, chakula na mavazi, na ni vitu ambavyo kwamba vinafahamika kama basic needs. Ni mambo ya kimsingi ambayo kwamba kila mwanadamu biduni istithna, without any exception, kila mtu anahitajia chakula na anahitajia mavazi. Pamoja na kuwa hii ni riziki miongoni mwa riziki nyingi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha kutaja vitu hivi viwili kwa umuhimu wake kwa huyu mwanadamu anaishi hapa duniani. Tunapokuwa tunahitajia riziki ya vyakula na mavazi na mengineo, tutakeni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe ni wenye kuendea vitu ambavyo kwamba ni haram, ni vitu ambavyo kwamba sio halali kwetu. Tukiona hali iko ngumu, chakula kimepungua, tuangalie vile ambavyo kwamba tunahitajia kutoka kwa Allah tabaraka taala. Tumwombeni Allah, na hili tunalisisitiza mara nyingi. Tunapokuwa na shida na dhiki zetu, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala na tufanye asbab, tutafute baada ya kufanya nini? Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah anatuambia, enyi waja wangu, nyinyi munakuwa ni wenye kufanya madhambi, munakuwa ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, tunakuwa ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Allah ndiyo anasema hayo. Fastaghfiruni, takeni msamaha kutoka kwangu, aghfir lakum, nitawasamehe. Allah anajua na kufahamu ya kuwa sisi ni wanadamu tulio na mapungufu na madhaifu, tulio na madhambi ya hapa na pale, tusiosalimika kutokamana na makosa. Kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameachilia milango wazi, milango ya msamaha na maghfira. Sio ati kwamba imewekwa siku maalum au wakati maalum au mahali maalum. Wakati wowote unapokuwa umekuwa umekosea Allah subhanahu wa ta'ala, patiliza, fanya haraka kutubia na kurudi kwake na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Tuharakisheni kurudi kwa Allah ikitokea tumemkosea Allah, na hakuna anayesalimika na makosa, bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala Walladhi nafsi biyadihi law lam tudhnibu ladhahaba Allahu bikum walajaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfira lahum. Rawahu Muslim. Hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na anaanza kwa kuapa kuonyesha umuhimu na uhakika wa maneno kama haya ambayo kwamba hayana shaka ndani yake. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, bimaana Allah tabaraka wa taala. Sikiza haya maneno, maneno ambayo kwamba hayana shaka wala hayana ikhtilaf. Labda mwingine aseme ha ikhtilafu ulama, ma fi ikhtilaf fi hadha alhadith. Anasema lau lam tudhnibu, lau kwamba nyinyi hamufanyi dhambi. Ingekuwa sisi hatufanyi dhambi, ingekuwaje? La dhahaba Allahu bikum, Allah angetuondosha hapa duniani. Ingekuwa sisi hatufanyi dhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah angewaondosheni nyote hapa duniani. Walajaa biqaumin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaleta watu wengine, yudhnibuna, ambao kwamba wanafanya dhambi. Hii ina maana gani? Ya kuwa binadamu hawasalimiki na makosa. Hata ukamwona mtu ambaye kwamba ni shekh anakosea, ni binadamu, mwambie kwa utaratibu, shekh, pia wewe unafanya mambo kama hayo, pole pole, siende juu na presha nyingi, yeye pia ni binadamu. Lau lam tudhnibu, lau kwamba nyinyi mungekuwa hamufanyi madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah angeondesheni katika hii dunia. Walajaa biqaumin, kisha akaleta watu yudhnibuna, ambao kwamba wanafanya madhambi. Sio kufanya madhambi wakakomea hapo. Fayastaghfiruna Allah, na wakataka msamaha kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya kufanya dhambi wakamuomba Allah kwa ikhlas, sio ile ya mchezo, kiukweli kabisa wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fayaghfira lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Ndugu Waislamu, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na moto ambao kwamba umeandaliwa watu, hizi zote ni za watu wanaofanya madhambi. Pepo ya Allah, janna na nar na jahannam, hizi zote mbili ni za watu wanaofanya madhambi. Tofauti ni kuwa pepo ni ya wale waliofanya madhambi kisha wakaomba msamaha, kisha wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawasamehe. Hawa ni wale ambao kwamba ni tawabin. Inna Allaha yuhibbu tawabin, Allah anapenda watu ambao kwamba wanatubia, kila wakikosea wanarudi kwa Allah, kila akikosea anarudi kwa Allah, namna hiyo. Na hivyo ndivyo ambavyo kwamba tunafaa kuishi. Na moto wa Jahannam ni kwa wale ambao kwamba wanafanya madhambi, badala ya kurudi kwa Allah hawarudi, bali anaongezea na dhambi lengine, kisha anaongezea na lengine, kisha anaongezea na lengine, ndio pale anaingia Jahannam. Unakula riba, badala utubie kwa Allah, wewe ndio unaanza kudhulumu watu mali zao, kisha wewe ndio unaanza kula miraa, kisha wewe ndio unavuta bangi, kisha wewe ndio ambao kwamba huswali, kisha hurudi kwa Allah, hutaki kuzungumza na nafsi yako. Allah anatunadi na kutuambia, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi munanikosea usiku na mchana, au mnamkosea Allah usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote, hata dhambi la shirk.
Allah anamsamehe mja anapokuwa anafanya tauba, taubatan sadiqa, tauba ya kikweli kweli, Allah atamsamehe huyo mshirikina. Mbaya ni ile anafanya shirki kisha akafa hali ya kuwa hakutubia. Hapo sasa ndio anaambiwa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah hasamehe shirki kwa aliyekufa katika shirki. Lakini kama uko katika uhai na lala mtu anafanya shirki, achana na mambo ya sihir, ya ushirikina, achana na mambo ya kuabudu majini na kutaka riziki kutoka majini, rudi kwa Allah. Allah atakusamehe madhambi yako. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah anasema waambie waja wangu wanaofanya israf, sio katika chakula peke yake. Kuna watu wanafanya israf katika madhambi. Sisi tunajua israfu ya chakula, sio? Kuna watu wanafanya israf, yani wanafanya madhambi kupindukia. Watu kama hao Allah anakuita, anakulingania tena kwa lugha nzuri. Baadhi yetu tukiona mtu anakosea unatumia lugha mbovu. Wewe ni Muislamu gani? Mbona unafanya hivi? La, angalia huyu anaifanya israf. Allah anamuita, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ya ibadi, enyi waja wangu, pamoja na madhambi ulionayo, Allah anakuita kwa lugha nzuri, anakwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah. Mbele ya hadith, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni. Mbele ya hadith Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake, hamwezi kunudhuru mimi, hamwezi kuniletea mimi madhara nikawa ni mwenye kudhurika. Lan tablughu dhurri fatadhurruni, hamwezi kunifikishia madhara nikawa ni mwenye kudhurika. Hakuna anayeweza kumdhuru Allah, wala Allah hadhuriki na kitu chochote. Walan tablughu naf'i, na wala hamwezi kunifikishia mimi manufaa. Tufahamu zaidi, sisi binadamu hatuwezi kumnufaisha Allah. Haya ni maneno yake yaliyo sahihi kabisa. Walan tablughu naf'i, na wala hamwezi kunifikishia mimi manufaa. Mnufaishe baba yako, mama yako, wanufaishe wazazi wako, wanufaishe watoto, wanufaishe Waislamu wenzako, wanufaishe umma, lakini huwezi kumnufaisha Allah. Allah ni falme zaidi ya wafalme, hahitaji kitu chochote kutoka kwa binadamu. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, hamwezi kunifikishia mimi manufaa. Tufahamu hilo. Haya ni maneno ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya anayanukuu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia khutba na kumalizia hadith, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kumnukuu Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake pale Allah tabaraka taala aliposema, na bado anatuita ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi waja wangu, lau kwamba wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu Na binadamu katika nyinyi au na binadamu wenu na majini wenu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, lau kwamba mtu atakuwa mcha Mungu zaidi, mtu ambaye kwamba anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi katika binadamu wote wa mwanzo na mwisho wake, katika majini wote wa mwanzo na mwisho wake, ikawa yeye ni mcha Mungu zaidi. Allah anasema ma zada dhalika fi mulki shay'a, huo ucha Mungu wake haunizidishi lolote katika ufalme wangu. Allahu akbar. Hata ukawa mcha Mungu kiasi gani wewe, ujue kwamba huo ucha Mungu ni wako wewe, utakusaidia wewe siku ya Kiyama, itakuwa ni sababu ya wewe kuingia janna. Hiyo manufaa inarudi kwako wewe, wala humuongezei lolote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea mbele, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa min mulki shay'a, wa fi riwaya ma naqasa dhalik min mulki shay'a. Lau kwamba wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na majini na binadamu, ikawa kuna mtu ambaye kwamba ni muovu zaidi, ni dhalim zaidi, ni asi zaidi, Allah anasema ma naqasa dhalika min mulki shay'a, huo uovu wake huo hakuna kitu ambacho kwamba anampunguzia katika ufalme wa Allah. Ukaamua ukavunja misikiti yote duniani, ukawa wewe ni mtu mbaya kabisa, hakuna kitu my friend unampunguzia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu la yanqusu dhalika illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Lau wa mwanzo na wa mwisho na binadamu na majini wote wakasimama mahali kumoja wakamuomba Allah, Allah anasema hilo halipunguzi lolote, isipokuwa kama vile uchukue sindano ile ya kushonea nguo, unachukua sindano unaingiza katika bahari kisha unaitoa. Je, kuna chochote ambacho kwamba imepungua katika bahari? Iwapo utachukua sindano uweke katika bahari alafu utoe, kuna kitu ambacho kwamba umepunguza? Basi namna hiyo, lau kwamba binadamu wote wakasimama mahali kumoja, Allah subhanahu wa ta'ala, wakamlilia Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anawajibia dua zao na mahitaji yao, wala hakuna kitu ambacho kwamba tumepunguza katika ufalme wake. Sehemu ya mwisho ya hadithi kumalizia, akasema ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayra falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah. Akasema Allah, enyi waja wangu, ya ibadi, innama hiya a'malukum, hizi ni amali zenu nyinyi, kuswali, kufunga, kutoa sadaka, kwenda haji, kwenda umra, birrul walidain wa halumma jarra, zote hizo mnazofanya ni amali zenu nyinyi binadamu, Waislamu, waumini. Uhsiha lakum, nazidhibiti, zinakuwa ni zenye kuhifadhiwa, zinakuwa ni zenye kurikodiwa na malaika. Thumma uwafikum iyaha, kisha siku ya Kiyama mutaenda kupewa, mutakabidhiwa, mutaonyeshwa. Faman wajada khaira, yule ambaye kwamba siku ya Kiyama katika pepa zake na document zake ataona kwamba kuna khair, kuna thawab na kuna neema amefanya, Na kwamba yeye anastahiki janna, falyahmadillah, amhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie miongoni mwa hao. Kisha akamalizia maneno yake tabaraka wa taala, waman wajada ghaira dhalik, na yule ambaye kwamba atapata yasiyokuwa hayo katika rekodi zake hakuna khair, rekodi zake zimejaa madhambi na mengineo. Allah anasema fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake yeye mwenyewe, awe ni mwenye kujilaumu. Khulasatul qaul ayuha almuslimun, ni hadithi ndefu, iko na maana kubwa, lakini tumejaribu kufupisha kadri ya wakati. Lakini tuchukue miongoni mwa faida ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kwetu chochote. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kitu chochote kutoka kwetu sisi. Sisi ndiye ambaye kwamba tunamhitajia nani? Allah tabaraka wa ta'ala. Allah anapokuwa anaposema fanyeni hivi, msifanye hivi, hii ni kwa ajili ya manufaa yako ewe Muislamu. Hauta ukaswali sala 50 hamsaidii chochote katika ufalme wake. Allah anasema katika suratu Fussilat, man amila salihan falinafsi, atakayefanya wema ni kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa'alaiha, atakayefanya uovu utarudi kwa nafsi yake. Alhamdulillah, hii hadithi imetufahamisha miongoni mwa mambo ya kimsingi yanayofungamana na Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ufahamu wa dini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, atusamehe madhambi yetu, atupe jannatul firdaus, atuepushe na adhabu nar na adhabu alqabr, atuepushe na fitna, atuepushe na mambo mabaya, atuepushe na mambo ya ain na sihri na hasad, atuepushe na mashayatin, atujalie sisi ni watu wa khair walioshikamana na Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba' wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ihdina as-sirata al-mustaqim. Allahumma ihdina as-sirata al-mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في السودان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.